Na kufanya vibaya tukatai, ila ndio kila siku basi. Ndio maana watu wanalalamika. Ukiona watu wanalalamika, mbona juzi watu wampiga picha na manguo?
Ndio.
Mbona watu juzi wamecheka? Watu wameanza kuongea kabla Simba haijakuwa hivi.
Wanasema
Miaka 4 tunaharibu, tumefungwa mechi 6. Ndio maana watu wamepaniki na wanaenda kuataki.
wanasema wanasema hawajui mnataka nini.
Nani?
Wanasema
Tunataka furaha, tutake nini? Kuna mtu analipwa hela Simba? Kuna mtu anapewa mshahara? Kuna mtu ananunuliwa nguo? Kuna mtu watoto wake wanasomeshwa?
sitaki na
Labda hao makunguni. Lakini mtu anaopenda klabu yako, umeona wale mashabiki wanaenda uwanjani, wale wanataka furaha tu mama yangu.
ndio.
Hawahitaji hela, hawataki chochote. Ndio maana timu yao ifanye vibaya, ifanye vyovyote, wao wako uwanjani. Naiuza gari langu kaione Simba yangu. Mtu anauza gari akaone Simba, wewe huoni hatari? Mtu anauza simu yake akaone Simba. Hapo wewe kiongozi timu inafanya vibaya unacheka cheka. Ndio maana watu wanapaniki. Na watu tunaunganisha matukio. Tumefungwa mara 6 na Yanga kienyeji tu. Tena wanatuambia wanafanya. Mpaka leo watu jana wameenda kutolewa, wanatuambia sisi njoeni Guantanamo huku. Yaani wanatudharau, yani wametudharau.
Ndio, ndio.
Wametudharau kipindi gani? Kwenye uongozi wao. Zamani walikuwa watudharau wao. Leo uwanja wa KMC ulikuwa umefungiwa. Wakatuambia wanakuja Meja Samuyo. Yaani wao ndio wanatutisha. Sisi Simba ndio tulikuwa tunawatisha Yanga.
Ndio.
Yanga si walikuwa watufuati tunapokaa dada. Mimi nakwambia, mimi umri wangu mdogo lakini nimeona hilo tukio.
Ndio, ndio.
Si tukienda sehemu Yanga alikuwa anakimbia. Leo sisi tunamkimbia Yanga. Katika utawala huu ndio maana sisi tunalalamika. Kuna nini hapa kati?
Na mnaitwa Zanzibar.
Na leo angalia, jana katolewa na wale nani Kabwili, si Kabwili, si Kabwili, golikipa wao wa zamani.
Kabili wamemfunga, lakini kilichowakwamisha ni kule upande wa pili. Na FAR Rabat basi wamemtoa.
Haisaidii. Yaani wale hawajatolewa kwa kanuni, wale wametolewa uwezo hawana.
Basi FAR Rabat imemtoa.
Wamezidiwa pointi. Yaani wale, sikiza nikwambie dada, alotoka kijasiri Kaizer Chiefs ana pointi 10 na Al Masry ana 10.
FAR Rabat imemtoa. FAR.
Wamezidiana goli. Wale ndio wametoka kibabe. Wale wametoka kilofa, uwezo mdogo.
FAR Rabat kawatoa.
FAR Rabat yeye sababu kamzidi pointi mpaka magoli, uongo.
Ndio.
Sasa kwa nini useme wametolewa kwa nini? Wale uwezo wao umeishia pale. Na wale tutawapiga hii pointi 8 8 miaka 7. Wakicheza hatua ile tu ya makundi wanapata pointi 8, wanabaki watu wanaondoka. Ile mipango yetu. Na hata hawa kina Azam, mimi labda niwape funzo wa Azam na Singida. Wameenda kufuata zinga la nyuki. Yule mwenzao yule Uto nyuma mwiko, sababu akili yake nyuma kuna mwiko. Kakimbia nyumbani kwake, kaenda nyumbani kwa mtu mwingine. Kaenda kulala sitting room. Chumba kaacha. Wewe unamwona huyo uko sawa? Yale Masingida nao na Maazamu nao walivyokuwa mazumbwi nao wamwafuata huko huko, hao wamekufa wote. Mimi nakwambia wale Singida na Azam wangebaki hapa.
Na nyie mmekufa.
Wale wange si tumekufa, lakini si mwaka jana tumecheza hiyo hatua nzuri. Si tumecheza finali.
Shirikisho.
Shirikisho.
Na Yanga kafika.
Na tumelinda heshima mwaka gani?
Na Yanga kawafungulia nyie njia.
Mama yangu, umeona wale Singida na Azam wangebaki hapa, wale wangeenda na Simba vizuri wangeenda. Yanga sio mtu wa kumfuata. Yanga ni mtu ambaye anaua kila kitu kwenye nchi, kwenye mpira. Yanga wameua wachezaji wao, wanaua mpaka vilabu. Yanga ndo wamemuua Toto Afrika. Sikiza anakuambia mama, Yanga ndo wamemuua Toto. Yanga kashakuwa bingwa. Toto anahitaji pointi 3 abaki kwenye ligi kuu. Yanga kampiga Toto mkono. Katiba ya Toto ya Yanga, jezi ya Toto ya Yanga. Kampiga 5, kashuka daraja mpaka leo Toto kafa. Familia yake kabisa ya ndani. Leo Singida na Azam wamempata Yanga, kilichowakuta. Kuna pointi 9, pointi 9 mbaki nyumbani. Kule hawahesabu pointi. Kule wanahesabu maamuzi ya mechi yako, umeamuaje? Haya, wao wamesema Guantanamo Bay ndio uwanja wao wa mauaji. Sehemu walipofeli mpaka wakakosa nafasi ya kwenda hapo hapo Guantanamo, mechi ya Al Ahly. Wamekosa pointi 3, uongo? Sababu angempiga National leo si wangeenda jana. Sasa mbona National hajampiga hapo Guantanamo? Baadaye amekatwa wanabana visauti, mwandishi mweupe, nataka waje, nataka waje. Sisi sasa hivi popote tunakutandika. Sababu hata Zanzibar tushamtandika mara nyingi. Analeta jeuri kwa sababu mtoto wa jana.
Mmenyamaza.
Nani anyamaze? Si Zanzibar tumewatandika sana. Na Simba ya mafanikio ilikuwa kambi Zanzibar inakuja kumuua Yanga Dar es Salaam.
Umetoka kusema kwamba Young Africans inaua. Pengine na nyie mmeuawa na Yanga.
Wao wengine wana wadogo ndio wanawaua. Wamemuua Ngasa, wamemuua Tegete, mtu kaenda Ulaya amemrudisha cheze dabi kabaki nyumbani. Mtu timu ya wale Elmeleki wamekuja wanataka na mabegi hela Waarabu, Wamemzimisha simu, wamemficha Tegeta, kabaki nyumbani. Mzize katakiwa, wamemuua leo chali. Juzi wamemchezesha mainjari, injari imerudi tena. Hao si wanaua vipaji vya watu hao. Simba nalo amemuua. Simba mbwana katakiwa atipe Mazembe na Moise Katumbi faster. Leo Samatta Ulaya. Simba Fabrice Ngoma katakiwa si nani faster. Simba Steven Desse katakiwa hela. Simba katakiwa aua hela. Au uongo? Wangekuwa wao wale wangeenda kuuza aua. Au akaondoka Simba ana goli 16, katoa assist nyingi na katusaidia Simba. Uongo? Au akatufikisha fainali ya shirikisho goli lake la Zanzibar. Uongo? Simba katakiwa au tumeuza. Wao sawa wamemuuza nani? Wamemng'ang'ania mtoto mpaka akapata injury. Kwa hiyo wale wanaua kila kitu. Sasa Azam na Singida safari hii kwenye shirikisho, timu rahisi zile walikuwa wanaenda sema, kwa sababu wameenda kulifuata jitu ambalo lina manuksi. Jitu lina miaka kibao, miaka 30 na robo finali moja. Wewe uone lile jitu zima, wewe kubwa zima, eti mafanikio yetu si mwaka huu kufika hatua ya makundi. Wewe umezaliwa 36, mafanikio makundi. Kubwa jinga ni. Kwanza Simba mambo hayo si hatutaki. Sasa hivi target yetu kila tukicheza ubingwa. Hakuna robo wala makundi wala nini. Si hatuko kwenye robo wala makundi bwana. Piramidi kazaliwa juzi kachukua klabu bingwa hapo, sisi tuzidi kuangania eti si mipango yetu makundi. Wewe boya ni. Hatua si ya kubeba ni ubingwa. Utasemaje watu wako makundi? Haya, umezaliwa 36 mpaka leo ushakuwa na mkongojo, bado unataka makundi tu. Huo bingwa unataka utete, ushakufa kaburini. Sasa hivi hatua Simba hatuna mambo. Sasa hivi mipango yetu mikakati, sijui hatua robo finali nusu a. Kila mwaka si hatua tunaitaka kubeba kombe. Tukikosa baridi, tukipata baridi. Hamna hatua ya makundi hapa. Maana nimesikia watu hapa. Oh, mipango yetu sisi makundi tumefanikisha we kubwa jinga kabisa kubwa we lovilofa. Uko kama mzigo wa mwizi bwana. Kwetu kusini kuna madude yanaitwa mzigo wa mwizi. Siku hizi hapa mnauza mnaita ma popcorn. Sisi tunaita mzigo wa mwizi, ndo kama Yanga mzigo wa mwizi. Lidude likubwa jepesi, mtoto mdogo anashika hata miaka 2 analila. Kwa hiyo waache hayo mambo yao. Alafu tuwaambie Yanga, Simba ndio baba wa kila kitu kwenye nchi hii, watupe heshima yetu. Leo mtoto mdogo kabla zoezi halijakamilika, mechi hujacheza, unamtegemea mwanaume mwenzio akubebe. Huu hii ligi gani? Jana wamekaa itu hii national familia yetu. Leo jezi ya Yanga imechanganyika na jezi ya Simba nyekundu. Wewe wao unawaelewa wale?
Ni jezi ya Al Ahly.
Sasa hali wewe Yanga leo wavae nyekundu. Wewe uone kama ile maboya. Yaani leo wamechukua nyekundu wameenda kutia katika kijani. Wewe unawaelewa wale? Wamechukua jezi yao ya mwaka jana, kwenye jezi nyeusi wametia nyeupe. Wewe uone kama wale mazombi. Haiwezekani leo Simba eti achukue jezi ya kijani aweke na nyekundu kwenye Simba. Wewe tutakutoa mbalu na mawe.
Pengine hamjafikia situation hiyo, itafika labda.
Nani? Simba klabu kubwa. Simba hatuwezi kufanya hivyo vitu vya ajabu. Mimi nikwambia, umeona Simba? Simba vitu vyetu sio vya ovyo ovyo. Simba tunafanya vitu vilivyokamilika, tunafanya vitu vilivyokuwa sahihi. Kwa hiyo tuwafundishe ndugu zetu. Kwanza kwenye mashindano yale hakuna kubebana. Mambo ya kubebana hakuna. Unaposema sijui Farabati, sijui National akubebe, wewe akubebe ndugu yako. Leo Yanga amekuwa ndugu yake Farabati, nani National. Tena kwa walivyokuwa na hizo jezi mzivae. Mlizoweka huku National, huku jezi lenu la manyungunyungu, mzivae hizo jezi. Kwa sababu hizo jezi mmezitengeneza wenyewe na tunataka tuzione mitaani mzivae. Mnaita uchawa mpaka kwenye timu haziwajui bwana. Sisi ndo Waarabu. Umesikia wewe mwandishi mweupe? Sisi ndo wenye Simba, Sina ndo wenye asili ya Waarabu. Umesikia wewe? Mwandishi mweupe, mwandishi mweupe si ndo yeye. Hapo anajiita mwenyewe, anaona hizi kama maboya. Eti oh, kuna mtu anajifanya tushamgundua mwandishi mweupe. Yeye si ndo mwandishi mweupe. Hivi katika waandishi wote yeye si ndo mweupe, ana rangi nzuri. Kwa hiyo mwandishi mweupe, hizi taarifa tunakupa. South Africa Jumapili utaenda kwenye draw. Maana wewe mipango yenyewe uielewi. Wewe mashindano haya uende kupanga tiketi yako uko tayari kabla hujacheza mechi. Haya kajamba kwenye maji sasa. Swimming pool lote linatoa harufu. Waliokimbia nyumba yao wameonekana hamna walichokifanya. Lakini la pili, furaha nyingine imekuja, tumemsikia Mzee Makonda ametoa agizo kama waziri wa michezo kwamba mabadiliko yakamilike sasa, imefikia mwisho, yakamilike, kila kitu kiende vizuri kwenye klabu yetu. Lakini kabla ya kuzungumza, nimpigie makofi matatu waziri wa michezo aliyesimama Na Simba tuna uhakika sasa tutaenda kwenye mfumo wa mabadiliko rasmi.
Pengine mnafikiri kilio chenu cha muda mrefu kimefika mahali sahihi na tayari wanaanza rasmi mchakato pengine wa kukata ile kiu ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu kubwa?
Wana Simba ndio walikuwa wanahitaji mabadiliko.
Ndio.
Wana Simba ndio wanahitaji mabadiliko. Nadhani wakati yuko mwenyekiti wa klabu mzee wangu mzee Evans Aveva, wanachama walimwambia ajenda zote hatutaki, tunataka ajenda ya 9 ya mabadiliko. Sisi ndo tulidai mabadiliko wanachama klabu ya Simba. Viongozi hawakuhitaji mabadiliko mwanzo, lakini wanachama walitaka timu yao iende kwenye mfumo wa mabadiliko ambao mfumo huo aliuleta Mohamed Dewji, ambaye mpaka sasa hivi yeye na ndo aliyediriki kuzungumza kwamba ataweka bilioni 20 na yuko tayari kufanya mfumo wa mabadiliko kuendesha na mfumo wa hisa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wanachama, kiu yetu ni timu yetu tuone inabadilika kutoka kwenye mfumo wa zamani kuingia kwenye mfumo wa kisasa. Kilio hiki kimefika miaka 8 9 hakijakamilika, kila mtu anayekuja anapiga kona kona, lakini sasa kipele kimepata mkunaji. Mzee Makonda tunampigia makofi, tunajua zoezi litakamilika na wanasimba tutapata furaha.
Kwa maana hivyo viongozi wa Simba hawakutaka kuwapa nyinyi furaha mpaka upande wa pili waingilie maamuzi ya klabu.
Mchakato umeenda miaka 8 au 9. Kitu chochote ambacho kinahitaji maendeleo hakiwezi kwenda kwa mwendo mdogo hivyo. Leo tunaambua huyu kafanya hivi, mara hiki hakifai, yani kila mtu anaingiza kipengele chake. Na hata mzee Makonda katika hili katoa amri kwamba tu wakamilishe, lakini ajitahidi kuingia ndani akaangalie baadhi ya vipengele, kwa sababu kuna time tunakuja kuletewa vitu ambavyo tunaambiwa tumepitisha wakati wanachama hatujapitisha. Tunachohitaji mabadiliko ya klabu yetu yaendane na kasi ya kizazi cha mpira wa sasa. Hatuhitaji mabadiliko yaingie ndani watu wafanye manufaa yao binafsi. Iko kitu sisi hatukihitaji. Kwa hiyo kwa sababu tuna uhakika jemedari na ni shupavu, yeye ni mtu ambaye anahitaji kitu kilichonyooka, hataki kona kona kona. Mzee Makonda kila sehemu kwenye pengo ataenda kuziba, kila sehemu kwenye ukiritimba ataenda kuziba. Mzee Makonda, ili zoezi umesema likamilike kwa muda fulani, Simba twende katika mfumo ambao tunaoingia.
Katoa maagizo.
Katoa maagizo na ndo yeye na ndo wizara yake sasa. Ndio maana nakwambia kipele kimepata mkunaji. Kwa hiyo kama katoa hayo maagizo, ina maana hata yeye alikuwa anakereka kuona Simba miaka yote mfumo ukamiliki, kuna vitu vingine vinaenda kufanyika vya ovyo kabisa. Kwa hiyo na yeye kagundua, kaona, kawapa amri ili kakatoa maagizo kama yeye ndo waziri wa michezo. Hiyo ni sekta yake. Ndio maana tunasema wana Simba tunampongeza, tunajua kama aliwadondosha mapapa, kama aliwagundua mapapa walokuwa wanainyonya nchi ya Tanzania kwenye Simba, asubuhi tu mfumo wa mabadiliko utakuja na wana Simba tutapata raha zetu.
Pengine viongozi wa Simba walikuwa wanakiuka misingi ya klabu.
Shida ilikuja sehemu moja, kila anayeingia anataka ajiwekee kipande chake ili atawale. Ndio maana ule mfumo ulikuwa hutaki kwenda.
Kipande gani?
Yaani kwa mfano Shabani akiwa mwenyekiti wa Simba, atataka na yeye akijitengenezee kinafasi chake ili baadaye na yeye aende kupata maslahi yake katika mfumo huu wa hisa. Kila akiingia Musa naye anahitaji hivyo hivyo, akiingia John naye anahitaji hivyo hivyo. Sasa hilo hatulitaka. Tunahitaji watengeneze mikakati ya kuhakikisha klabu ya Simba na logo yake inasonga mbele, sio Shabani anasonga mbele. Kwa sababu ukiacha alama iliyokuwa thabiti ambayo inasimamia kila kitu cha klabu na mfumo unaenda vizuri, basi logo ya klabu ya Simba itakuwa kwenye heshima hata akitawala nani. Lakini ukitengeneza mazingira ya kwa sababu wewe upo utatengeneza mazingira kwa maisha yako ya kuishi, basi ujue kabisa kile unachokitengenezea kitaleta madhara baadaye, sababu kuna mwingine hatokubali kile ulichokiweka wewe. Ndio maana tunasema Mzee Makonda, tumelia sana, tumelalamika sana, tumekuomba sana, kumbe baba yetu unasikia kilio chetu, umepokea kilio. Tuseme Mzee Makonda, kuanzia sasa wana Simba tutazidi kunawiri na wana Simba tutazidi kung'ara na kutesa na kuokoa mpira wa Tanzania baada ya mfumo wa mabadiliko kukamilika, kwa sababu hata mwekezaji wa watu wanaetumwa wale magurubembe kwamba nendeni mkamseme mwekezaji huyu, yeye ndo alileta mabadiliko. Kama angetaka kuiklabu iende kiubepari, alikuwa na uwezo wa asiseme mabadiliko akawa mdhamini wa kawaida tu, angekataa nani? Si mtu asingekataa. Lakini aleta mfumo wa mabadiliko nani kama Haso Mohamed? Wakati Simba anafanya vizuri miaka 4, kila mtu anavua shati anatembea wazi kutoka Taifa mpaka anafika nyumbani kwake. So Mohamed, Watu wanaisifia Simba kwenda vizuri sio kwa sababu ya Mohamed, na yeye ndo alosema, akakaa akafanya interview akasema nahitaji Simba itoke kwenye miwani ya mbao iende kwenye sehemu sahihi, ikabadilike, ifanye mfumo wa mabadiliko. Na yeye katika mfumo huu anaanza kuweka bilioni 20. Makofi kwa Mohamed Dewji. Sio kama ananijua mimi. Kuna watu nimeona wanasema oh, wewe timu Simba, oh, wewe mimi timu Simba Sports Club. Mimi Mohamed anijui. Mimi Mohamed sijala shilingi 10 yake. Kutoka leo Jumatatu. Wallahi kama nimekula hela ya Mohamed au ananijua mimi nikivuka barabara nigongo. Mimi natetea logo ya klabu ya Simba. Kama mwanzo wakati Mohamed anataka kuingia kuja kutetea hili zoezi la mfumo wa mabadiliko, tumegombana wenyewe kwa wenyewe watu wa Simba kwa sababu ya watu wachache walikuwa hawahitaji mfumo. Lakini tulipigana tukapigana mpaka yule bwana akaja kuingia madarakani. Leo kilio chake cha mabadiliko ambayo kauliza juzi, mfumo mmefikia wapi?
Aliuliza.
Watu walimkashifu na kuna wengine walienda kumdhihaki.
Alifikiria nini mpaka kwenda kuuliza kwenye
Alifikiria kwa sababu kuna vitu vilifanyika kabla mfumo hujakamilika, na tulikubaliana katika mikutano vile vitu visifanyike mpaka mfumo ukamilike.
Kwa maana hivyo amepata mtu wa kumjibu pengine,
Yaani kiongozi wa serikali kaliona hilo, ndio maana sasa kaingilia kati, katoa zoezi liende ili mazoezi yaende kwenda sawa sawa.
lakini haikuwa sehemu sahihi pengine.
Katika aliposemea sehemu alipoulizia lile swali ndio sio sehemu sahihi, lakini swali lake lilikuwa sahihi kabisa, kwa sababu mimi na akili zangu timamu. Mimi dada, hata ukinipa hela yako, hela ikataliwa, ikataliwa dhambi, nitakula, lakini kwenye kunyooka nitanyooka. Ndio utaratibu wangu ulivyo. Wewe unataka kunipa, nipe mzigo wako, mimi siwezi kusema uongo. Nitanyooka, utanichukia, lakini mwisho wa siku utakuja kucheka na mimi, maisha yataendelea. Hata usipocheka na mimi, lakini Simba ikisonga mbele mimi nafurahi. Leo kuna watu watu waamini. Mpaka unakamilika mfumo huu, kuna watu wameathirika sana. Mpaka mfumo huu unataka kukamilika, kuna watu wameathirika.
Kina nani?
Mimi mfumo huu mpaka unafikia hapa ulipo, Makonda anaenda kuzungumza hili tamko.
Umekuwa
Nishalala lock up, nishaambiwa mimi mwizi, nishakashifiwa na familia yangu, tawi lilishavunjika ili kwa sababu ya mfumo huu. Leo ukikamilika, mimi lazima nipige makofi kwa Paulo Makonda, kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji ndo hiki. Mimi leo sitegemei Simba inipe hela, mimi nategemea Simba inipe furaha. Huwezi kupata furaha bila kuwa na something. Pesa na ndo kila kitu. Kama una hela huwezi kufanya lolote, utaenda kufanya nini? Sasa kuna watu walikuwa wanaongopewa kwa sababu mtu akimpata kiongozi anampa laki aende akaishi na familia, anatetea vitu havina msingi. Mimi sitetei hivyo vitu. Ndio maana hata wakinishawishi vipi kwenye vitu hivyo mimi sifuati. Sasa leo nilipoona ile makala ya mzee Makonda, huwezi kuamini mpaka sasa hivi sijala, lakini nimeshiba.
Ha?
Nimeshiba, mimi nakunywa maji tu. Yaani nimeshiba, kanifurahisha sana mzee Makonda. Na tumwambie mzee Makonda, sasa hivi Wizara ya Michezo imempata mtu sahihi. AFCON ijayo, mimi na uhakika Tanzania tutafanya vizuri. Na hata kwenye michezo Tanzania tutaenda mwendo kama tulioupeleka Simba kwenye miaka 4 yetu. Akisimama mzee Makonda mbele. Kwanza hapendi kona kona. Pili hapendi unafiki. Ni mtu ambaye ananyoosha hata ukiwa nani anakwambia. Kama nilivyokuwa nasema zamani mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Ukikamatwa hata waziri ukimpigia baba nimekamatwa, anakuambia nenda kawape ushirikiano. Na mzee Makonda hivyo hivyo. Wewe ukibolonga huko anakuambia nenda kawape ushirikiano ili mambo yaende. Kwa sababu ukitoa ushirikiano wanafurahi wengi, wanaokasirika ni wewe na familia yako na watu walokuzunguka. Kwa hiyo Simba ina watu wengi. Nichukue nafasi hii kumpongeza waziri wa michezo na naibu wake Hamisi Mwinjuma kama wameliona hili la mfumo ukamilike kwa haraka, ukamilike kwa haraka, lakini kabla kuna vitu havijakamilika wawaite wala watu waangalie. Wana kawaida ya kuchomoa wakaweka vitu vyao. Kuna vitu kama wanachama hawajavipitisha, wakivipitisha vitaenda mgogoro baadaye. Usipitishe kitu kwa sababu ya maslahi yako Shabani. Pitisha vitu kwa maslahi ya logo ya klabu ya Simba, ili hata kizazi kingine kilisi kile ulichokitengeneza wewe. Ndio maana mmeikuta hii klabu. Kama watu wangetaka kujilisisha tusingeikuta hii. Uongo, sio watu washagaana. Lakini leo watu wanataka mtu katika utawala wake aishi. Usiishi hivyo basi. Tengeneza logo ya klabu ya Simba hii iwe na thamani. Lakini leo logo ya klabu yetu inaonekana thamani haina. Leo klabu yetu inatukanwa tu na kila mtu, lakini hatuoni action ikichukuliwa. Kwa hiyo hata waliokuwepo kuna time tunawalaumu. Leo dada, ukiachia hilo, leo Simba tunaenda kwenye mfumo wa mabadiliko ukikamilika. Simba kila kukicha Kuna mtu anaitwa nani yule, si Michome, si Michome, si Michome, Nichome, si Nichome.
Oh. Michome.
Na ndo Nichome.
Chome mapofu.
Kila siku anatukana logo yetu. Nichome si kila siku anatukana logo yetu. Si hata kuchomwa nini? Kila siku anatukana logo, kila siku. Lakini siona kiongozi akichukua action yoyote. Juzi tumeona hapa kuna watu magurubembe wamekaa kwenye mitandao.
Na walikuwa na viongozi.
Magurubembe wanazungumza kabisa kwamba hapa Mohamed aondoke tena, wanataja upande mmoja wa mwekezaji ndio uondoke ambako kuna tajiri, lakini upande ambao wa wanachama ubaki. Logo yetu inachafuliwa. Viongozi wamekaa kimya. Kwa bahati nzuri, baada ya ile press tumeona zimeandikwa barua mbili makala
Ndio.
zinazozungumza kwamba watu hao wataenda kuchukuliwa hatua, lakini mpaka leo hamna hatua ilichukuliwa. Wale watu wanazurura tu pale, imechafuliwa logo ya Simba. Hujachafuliwa kiongozi, kwa nini logo yetu ichafuliwe? Lakini ukiachia hivyo, kuna watu wengi tu wanakashifu logo yetu. Tumemwona juzi yule bwana mdogo Muhaya yule nani, mchambuzi yule kaja juzi hapa Dar es Salaam. Mtoto mdogo kabisa anakashifu mikataba ya wachezaji wa klabu ya Simba. Anaiongelea mikataba ya klabu ya Simba kama nani? Asi Simba inatengeneza mafanikio, wazazi hawaji hata kupanga, yeye kuzaliwa hawajapanga. Lakini leo anakuja kuichafua klabu yetu. Ansi Simba iko kwenye mipango ya kutengeneza ngome ya kulinda nchi ya Tanzania miaka 10 iliyopita, 15 sio 10 na ngapi. Ansi bado mtoto mdogo darasa la pili. Leo anakuja kuchafua klabu yetu. Kuna hatua imechukuliwa. Mwisho wa siku anaenda kumtia mizengwe ndugu yangu Ahmed, anajibizana naye. Ahmed, wewe ni waziri, tena zaidi ya waziri. Kwa cheo cha Ahmed Ally zaidi ya waziri, zaidi ya mbunge. Uongo? Waziri wa TAMISEMI anaongoza kipande chake cha TAMISEMI si jamii. Waziri si wa mifugo, anaongoza mifugo. Ahmed kila mwana Simba duniani yeye na ndo afisa habari wetu. Yeye sio mkubwa huyo. Sasa ile kujibizana na yule mtoto wa jana kabisa, hata maziwa hajakauka kamasi anafuta na ngumi hivi yule mtoto mdogo. Anaiongelea mikataba ya Simba, kuna kiongozi ka complain. Sisi tunaumia wanachama kwa sababu logo yetu na heshima. Kwa nini logo yetu haiheshimiwi? Viongozi mmenyamaza. Lakini wakisema watu vitu vya kipuuzi tu, utaona watu wanakamata wanawekwa ndani. Mtu anachukua hatua kali, anamkamata mtu, anamuongelea ovyo. Teteeni logo ya klabu au na nyinyi mnakuja kuua hii logo. Leo Michome hawamshughulikii, anachomwa tu kila siku anaongea ovyo. Leo wamekuja wale wengine wale makunguni manani wameongea vitu vya ovyo kumkashifu mwekezaji ambaye ndo kaleta mfumo mabadiliko, kimya. Leo amekuja tena mwingine Silas Rafaeli amekashifu mikataba ya klabu kubwa. Elie Mpanzu ana mkataba wa Simba karibia miaka miwili au mwaka mmoja na nusu. Anasema yeye hana mapenzi na huko, ana mapenzi na klabu nyingine shindani. Kuna kiongozi kachukua action? Sisi tunawachukuliaje wenyewe viongozi? Mpaka leo mpaka msemaji anadiriki kusema viongozi wa juu hatujaona action yote mmechukua. Sehemu za sheria za kushtaki hivi vitu hakuna.
Ni kwa nini wanapuuzia?
Kwa nini mnanyamaza? Ndio maana sisi tunasema na nyinyi mnashiriki. Ukisema unaonekana wewe ufai. Mimi bora mnichukie. Mimi nawaambia ukweli. Katika swala lolote la Simba, hata wazazi wangu, mimi wazazi wangu walishakufaga. Nilikuwa nasema mimi timu babu yangu ndo kanifanya mimi nimekuwa Simba hivi. Mimi sijapenda Simba kirahisi rahisi. Simba zamani kwenye miaka 70 na ilikuwa inakuja nyumbani wachezaji wanachukua posho kwa babu yangu. Timu ya Simba wachezaji wa zamani kwenye mwaka 78 79 wanakuja kuchukua posho kwa babu. Kwa hiyo mimi Simba iko kwenye damu. Na ndio maana mimi mtu akichokoza Simba akikosea siogopi kusema. Ukitaka nichukie, lakini ukweli nakwambia. Viongozi mnafanya logo yetu inakashfiwa. Kwa nini hamchukue action? Mlituthibitishia mtachukua hatua kwa wale mamburugenge. Mbona mpaka leo wapo watu wanazurura?
Barua mbili kwa
Barua mbili kwa siku moja mpaka watu wakastuka, yuko mtu kakamatwa. Yaani kama kijatokea kitu. Baadaye wanatutunishia, wanakuja na wale mabahusa wao ili watu walinde. Bado wanatuletea ubabe tu kwenye mechi yetu. Alafu viongozi mmenyamaza tu. Viongozi inaonekana mnashiriki na nyinyi kuiua logo ya klabu. Kwa sababu kama hivyo Simba kwani mwanasheria haina? Kwa nini watu wanafanya makosa ya kuchafua logo ya klabu mmenyamaza?
Wakiongea kuhusu viongozi kuwakumbusha majukumu yao wanakamata.
Lakini mtu akisema majukumu haya utaona kesho atoa barua ameitwa Central. Lakini mtu kuna mimi nakwambia huyu sijui ni Chome, si ni Chome huyu. Kila siku anaongea huyu ni Chome. Sijui hata kusoma nini mimi sijui. Kila siku ni Chome anaongea kila siku.
Na wanamuona kabisa yule anaonekana ni Yanga na anavaa jezi yetu. Leo kachukua jezi yetu, katoa logo ya mdhamini hata kama kanunua, kaweka picha ya Yanga. Watu kimya, hawasemi. Au uongo wana Simba? Tuzungumze ukweli. Mimi napenda nizungumze tu ukweli. Ndio maana nakwambia hata kwenye mabadiliko haya kuna watu wanakwamisha kwa maslahi yao. Kwa sababu haiwezekani mabadiliko miaka 8 tunabadilisha nini?
Lakini alionekana kumtetea Mangungu kipindi ambacho alipigwa pale uwanjani, kurushiwa ngumi, lakini uongozi wa Simba haukutoa barua kulaani vile kwa mkupuko kama ulivyofanya. Na hawakuchukuliwa hatua.
Simba inapofanya vibaya, mwenyekiti lazima alaumiwe. Yaani hilo yeye hapingi. Mimi nikwambia ukweli.
Juzi hakulaumiwa.
Lazima, kwa sababu Simba imeshinda.
Ni kwa nini?
Utamlaumu kwenye nini? Yeye kwa sababu ndo baba. Familia ikilala na njaa, hata kama kila siku unanunulia biliani, ikilala na njaa sisi tutakulaumu baba tu. Ataenda kulaumiwa jirani. Wewe ndo baba. Yaani majukumu haya mimi niwaambie, uchaguzi si mwakani.
Ndio.
Yoyote atakayegombea ajue Simba ikifanya vibaya upande wa wanachama lazima tutamfuata.
Wajipange.
Sio huyu tu. Tufanyie vizuri, si watu tufurahi.